Gangsta. Hit gangsta.
Cool boy. Jay Zone. G. Abakobwa bubu nta rukundo bagira, ariko jewe ivyo mbona urugira.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio walioko kanisani. Unaposikia sauti unampata ni Kube Drama. Asante na shukrani kwa subscribe to YouTube channel yangu inakuwa ni JCTV. Asante pia kwa mshabonyeza button nyekundu chini ya video yako. Nimshukuru sana Noah Irangunda ambaye anafanya images pishani bila utofauti. Asante sana Febro on the beat, unaifanya sauti zote kutufikia poa kabisa bila matatizo. Asante sana Dedone Ndagijimana na Tuisenge Bienvenu ambao unafanya kabisa kila kitu upande wa kamera uzidi kuwa na ubora wake zaidi. Na siku leo nakumbushia kama kawaida yangu siko peke yangu, niko na ule girl.
Kama kawaida sijawahi kukuacha.
Ukipenda mwite mama mdogo takoja kosea.
Ndio hivyo.
Msakatonge Bukuru Efrazi. Ila kwa siku ya leo mgeni wetu ni Jay Zone Buda. Inakuwaje brother?
Ah, fresh vipi?
Safi, karibu tena ndani ya JCTV.
Eh bwana, asante sana.
Bila shaka ndio mara ya kwanza tunaishi pamoja eti.
Yeah, ndo first time.
Nice. Niambie sifa tatu ambazo unazifanya asubuhi ukiamka bro.
Sifa ya kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Alafu sifa nyingine na kuoga kwanza. Alafu sifa ya tatu naangalia simu kama kuna message ambayo imekuja mpya. Alafu mengine naelekea kwenye mambo mengine.
Jay Zone anatawanyika kama msanii kwenye kizazi kipya cha entertainment ya 257.
Kweli.
Lakini kuna vile labda nizungumze, YouTube yako imeonekana rasmi kabisa kama imefunguliwa mwaka 2018. Na hapa nikijaribu kuangalia ilikuwa kama tarehe kadhaa, nikisema tarehe 13 Septemba 2018.
Kweli.
Na mpaka sasa kwenye YouTube yako tunaishi na labda niseme music kama sita hivyo.
Kweli.
Kitu gani ambacho labda kinakufanya mpaka Jay Zone asifanye video lyrics kwa sana?
Kitu cha kwanza sio music sita. Labda umeangalia vibaya, Yani video nne lakini sio music.
Ni nne. Ya, tumeishi na nne.
Ya moja ni sio music, ni video ambayo nimefanya kama kale ka trailer ka coming soon. Alafu nyimbo naweza nikasema kwamba ni mbili, yani ni audio na video na hiyo na ni cartoon ya nyimbo ya Mpeni ni hatari. So kitu cha kwanza naweza nikasema nyimbo kwanza ni mbili. Na nafikiri huu ndio mwanzo, tutaendelea tu hayo mambo mengine tutayafanya inshallah.
Tunazoea kama 2020 umekuja kabisa na video hii ambayo inatawanika ni hatari.
Kweli.
Imeuploadiwa YouTube channel yako Novemba tarehe 22 2020. Why sasa mwaka 2021 tutegemee video official ama itakuwa vipi?
Sio moja tu. Zitakuwa nyingi kwa sababu tuna plani nyingi za kufanya, ila tu watu wasubirie. Kwanza nimepatia hiyo video visualizer. Huenda next time patakuja nyimbo mpya na video.
Nice. Nahitaji kwanza utuambie Jay Zone nini maana yake?
Jay Zone maana yake yani hiyo J, J yenyewe ni neno kwa Kihindi inaitwa Victoire. Ya, kwa Kirundi ni Intsinzi. So zone nilikatia tu ili ni kama kusema zone ya muziki yani.
Why uniambie sasa. Tutafsirie kwa sababu mafans wa Jay Zone na mafans wa JCTV yatakiwa wajue nini maana ya Jay Zone kwa urefu. Tumeshasikia J maana yake ni ushindi. Zone nini maana yake sasa?
Yani ni ushindi kwenye muziki.
Mshindi kwenye muziki. Mbona kuweka tena music tukafuata tunaona Buddha? Au kama Buddha ni ufalme wa China?
Hakuna Buddha, Buddha maana yake Buddha ina maana mengi ila Buddha ni shujaa.
Shujaa.
Yeah.
Maana yake Jay Zone
Shujaa.
Na Buddha inakuwa iko kwenye lugha gani?
itafsiri sasa kwa majina.
Buddha ni lugha gani?
Watu wa Kenya sana wanazoea hiyo.
Kama Warundi ndio mara ya kwanza
Tuweke sawa kwa Burundi.
Na Warundi kuna hata ukiuliza mwingine mtu, kuna Warundi ukimwambia Buddha naelewa tu kama ni shujaa.
wanasikia hilo jina. Sio wengi lakini kama vile mama yako tuseme au mimi mwenyewe binafsi ndio mara ya kwanza kusikia Mrundi anaitwa Buddha.
Ni wengi mtaani tu.
Mumutima ni miongoni mwa video ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nikizungumzia Facebook, YouTube, Instagram na Twitter. Lakini tumeona pia imeingia Novemba tarehe mosi, nikizungumza tarehe 1 mwaka 2019, lakini mpaka sasa tunazidi kuishi na views kama 847.
Kweli. Nikwambie kitu bro, sijui na mimi kitu kimetokea, ila tu nina uhakika kwamba hizo views sio zenyewe. Huenda kuna mambo mengine yamekuwa kwenye hiyo account, lakini mimi na timu yangu, kwa sababu kuna watu ambao tunaenda kufanya kazi nao huu mwaka, wamesema kwamba hilo tutalisimamia sana tena sana.
Why?
Kama ni kitu cha kwanza tunasimamia ni hicho cha kusimamia mitandao sana sana, hiyo YouTube channel yangu. Na ukiangalia hiyo nyimbo yangu mpya, views ni ndogo bro. So sijui kama ni watu wa kuangalia, kwa sababu nina uhakika kwamba watu wameangalia tu, ila zinaweza kuwa zenye wanatuonesha sio zenyewe. Huenda, ila tu tutajua vyote huu mwaka.
Na kwenye nyimbo zako unasikia kwamba una nyimbo 4 ambazo umeshaandika. Kwa hizo nyimbo zako zote 4, we mwenyewe unajiandikia ama kuna baadhi ya nyimbo ambazo wameshakuandikia, wamekuandikia
Mimi hakuna mtu ananiandikia. Nyimbo zote mimi ndo natunga.
we mwenyewe? Na ukiwa unaandika nyimbo zako, ni kitu gani ambacho kinakuwa kinasababisha eti mimi nataka niandike nyimbo ambayo inaitwa hivi na hivi?
Inatokana na jinsi najisikia, na inatokana na mind, yani kwanza mimi nikitaka kutunga wimbo natuliaga. Kwanza mimi nyimbo zangu kama zote nazitungaga nikiwa kwenye kitanda nalala.
Ina maana wewe hauko kama vile wale wengine unakutana ametembea sehemu akaona kitu fulani.
No.
Kitu fulani kikamgusa, tuseme kwa mfano, ama anaona akaona tu kitu fulani tu anasema hapa kuna kitu fulani ambacho naweza nikakitoa kama vile mziki, inaweza kuwa ni fundisho ama mafundisho katika jamii. Ila wewe uko tofauti.
Sio tofauti na mimi niko hivyo kwa sababu kuna nyimbo hata nimeandika, yani ni true story, so watu watazisikia, ila mimi naandikaga nyimbo muda wote tu nikitaka kutunga nyimbo, na nikiwa natembea, na kuna nyimbo nimetunga watu watazisikia, nimezitunga wakati niko natoka shuleni, kama vile unatembea na miguu afu natunga nyimbo.
Ndani ya description yako pameweza kuonekana artist from East Africa, Burundi, writer, composer.
Yeah.
Nahitaji uniweke sawa hapo. Hivi Jay Zone tumchukulie kama nani hapa mu East Africa upande wa music?
Jay Zone cha kwanza ni artist, ni mwimbaji na anatunga nyimbo. Hivyo.
Kuna vingi ambavyo Jay Zone anatamani kuvifanya kwenye music yake, lakini sidhani kwa sababu YouTube imekuwa creative kabisa, imekuwa update kuanzia 2018 kama nilivyoanza mwanzo ilikuwa Septemba tarehe 13. Lakini mpaka sasa tunazidi kuishi na wa followers wadogo sana, kama nikizungumza wa subscribers. Ni why? Kwa nini?
Ni ile nimeshazungumzia. Bado bro, bado siwezi nikalalamika eti ni wadogo, ila tu watu wanatusikiliza wazidi kunisupport kwa sababu kuna nyimbo zinaenda kukuja, na kitu kinasababisha hiyo huenda sija push muziki wangu. Kwa sababu gani? Sijapata ile promotion, full promotion, na sijapata ile support ambayo napasha kupewa. So watu wanatusikiliza wanaweza kuwa wameelewa ni kitu gani Jay Zone anataka kufikia, wanisupport, huenda hivyo unavyoongea vitafika tu.
Moja ndani ya video yako ambayo inaitwa Mumutima umeweza kumshirikisha msichana mmoja hivi hapa nikizungumzia ni Immaculée, na alikuwa kama queen video wa ngoma yako. Umesikia kama labda ukimtumia ndo video yako itajipush kutoka hapa na kurudia hapa?
Hapana, kwanza mimi bro, naweza nikasema wakati na shoot hiyo video, ule sio queen video ambayo tumekuwa tumepanga. Ila tu wasanii wenzangu wanajua kama inakuwaga tatizo kupata queen video. So mwenye tulikuwa tumepanga naye, ilitokea tu ghafla mambo yakabadilika, akawa hayupo tena kwenye video. So tukatuma jamaa fulani hivi ndio kamleta yule dada. Dada tu kwanza mimi tulijuana ile wakati wa kushoot video.
Hauhisi kama ubadilishaji wako wa msichana pale pale siku ya video inaweza ikafanya labda video kutoka kwenye ubora wake kama ulivyokuwa ukitegemea?
Wenda lakini kwa upande wangu tu naona tu ni fresh.
Na kuna kitu ambacho umezungumza, unasema kwamba katika mziki wako ama kazi zako huwa unapenda watu wenye kukusapoti.
Kweli.
Lakini kuna kitu ambacho mimi napenda kuzoea kusikia kwenye masikio yangu nikiwa napita.
Kuna bifu fulani ambazo huwa zinapenda kutokea katika wasanii. Unakutana wasanii wenyewe kwa wenyewe hawataki kusapotiana. Ni kwa nini hicho kitu kinapenda kutokea?
Ya, kinatokea sana sana kwenye, naweza nikasema wasanii hao wakubwa wamejenga majina. Yaani na hilo ndio tatizo, inabidi wabadilishe, tubadilishe sisi wote. Msanii kama umejenga jina sio kusema eti uliinge kwa msanii mwenzako. Inabidi tusapotiane kwanza. Nashukuru Mwenyezi Mungu hivi mambo yanaenda kuwa sawa. Hivi unaona msanii mkubwa amemposti msanii upcoming, hiyo ni sawa. Ila waongeze tu bidii, waongeze kusupporti vijana vipya, waongeze kusupporti upcoming artist, na ndo upendo.
Lakini kuna miongoni ya wasanii wadogo wadogo kama nyinyi, unakutana hawezi akamsapoti msanii mkubwa, tuseme kama vile Fizo ama Natasha ama Lolilo, unakutana anasema siwezi nikamposti ama naweza nikashabikia kazi zake.
Yeah. Yeah.
Wasanii wadogo wadogo, inakuwa ni kwa nini na nyie pia mnataka wenyewe wa wasapoti?
Kwanza naweza nikasema kwamba kuna kwanza wasanii wadogo ndio wanasupport wasanii wakubwa sana kwa venye mimi naona. Ila tu kama pako wenye wasapoti, yani ni mindset zao, sijui wanafanya kwa nini. Ila kwa upande wangu mimi na waposti tu wote, hata ukiangalia akifanya kitu na support. Kwanza kuna nyimbo ambazo tunakuwa tunaji-inspire kupitia wao, tunawapenda kama wakubwa zetu.
Je, ulishawahi kukaa sehemu kama vile na watu wako ama watu wengine tu ukawa uko naimba mziki fulani wa msanii wowote ule ikawa sio nyimbo yako, kama nani?
Sana sana. Hapa Burundi kama wengi tu, kama Fizo, kama Sat B, sijui kama nani, sijui kama Kidum,
Hapa hapa Burundi. Mr.
Nice.
Champagne, mbona hujamsema?
Champagne. Na yeye tu, ila siwezi nikadanganya, Champagne sijawahi imba nyimbo.
Nice. Moja ndani ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye YouTube channel yako, aidha kwenye entertainment yako ya music, inazidi kuonekana kwamba umeweza kutia location yako ya YouTube nchini Rwanda.
Kweli.
Why umetia Rwanda?
Location.
Yeah, location yako iko Rwanda. Kwa nini iko Rwanda, bro?
Kitu naweza nikasema huenda wakati na create hiyo account nilikuwa nipo Rwanda, so huenda huyu mtu ambaye ame-create akaweka Rwanda, ila tu mambo tutabadilisha baadaye. Yeah.
Nchi gani ambayo ungetamani ndo kufanyia kwa music kwa sababu ni nchi ambayo ishakuwa na maendeleo zaidi hapa kwetu?
Burundi.
Burundi. Nice. Vitu vitatu ambavyo Jay Zone anajivunia kuwa msanii.
Cha kwanza ni kupata watu ambao mnapendana, watu wanakupenda, watu wanakushauri. Kingine ukifika mbali zaidi kupata pesa na kusaidia wenzio.
Moja ndani ya tamasha ambazo zimeweza kuonekana ni nani msanii ambaye ana kipato tofauti, ni nani msanii ambaye ana uwezo, imeweza kufanyika ni mwaka 2019. Hapo nikizungumzia Buja Music Award, lakini hatukuweza kuona jina la Jay Zone wala hatukuweza kabisa kuona kama Jay Zone angekaribia hata yuko. Why ilikuwa hivyo, bro?
Kitu naweza nikasema kila kitu na muda wacho. Kila kitu na muda wacho. So muda ukifika tu wataniona. Wataniona, wazidi tu kunisupport, kufuatilia nyimbo zangu. Kwanza huu mwaka naenda kutumika vitu vingi sana. Inshallah.
Nice, Jay Zone ni mmoja ndani ya watu ambao wanataka maendeleo ya music.
Kweli.
Vitu vitatu ambavyo unatamani mwaka 2021 kama faida upande wako.
Huu mwaka kitu cha kwanza ni kupata fan base kubwa sana.
Okay.
Kitu cha pili ni kuona Jay Zone yuko kwenye hali ya juu, napata mashow, napata yani vitu vingi tu bro, vitu vingi sana. Wasanii wenzangu tunashirikiana, kila kitu kinakuwa tu fresh. Watu wanafuatilia tu muziki wangu.
Kabla Jay Zone kufungua YouTube channel yake alianza kuimba kitambo.
Sio kitambo sana.
Idea ya kuimba ulitoa kwa nani, wala inspiration ya kuimba ulitoa kwa nani mpaka uingie kwenye game ya music?
Kwanza mimi wakati sijaingia kwenye game ya muziki nilikuwa naimba kwenye, yani kwa vile kwenye church. Yani nilikuwa naimba, ila tu sasa nakumbuka wakati naingia kwenye mambo ya muziki, pembeni ya home kuna studio ambayo ilikuwa inakuja watu wanaijua wengi, na nilikuwa napenda kuona wasanii. Ilikuwa inaitwa GB Productions, sijui kama unajua. Ilikuja pale, ndio wakati sasa tulikuwa tunatoka kucheza mpira, kwa sababu mimi nilikuwa mcheza mpira sana.
Nice.
Wakati tunatoka kucheza mpira nilikuwa niko na brother wangu, ndio sasa tukaona hao watu, huo manager wa hiyo studio wakatuita, wewe dogo vipi fresh, mtutafutie watu wao wanakuja hapa kurekodi kufanya nini, mambo ya hivyo, kama tukakubalia poa. Ndio sasa wakati tunaenda brother akanambia, bro, usitunge nyimbo afu uingie studio, sio kama studio inakuja. Ndio hapo hapo nikaenda nikatunga wimbo wangu wa kwanza.
Nikaenda kuomba msaada kwa hiyo studio, nikaomba huyo manager, mimi ningeomba niimbe tu nirekodi.
Na hapo ilikuwa mwaka gani?
Kwa yani 2015.
Okay.
Ndio sasa akanikubalia, nikaenda tu kurekodi ile tu ya mwanzo mwanzo woga nini, nikarekodi nyimbo yangu, lakini nilikuwa bado sijakuwa serious, sijatambua muziki ni kitu gani, strategy gani mtu anatumia ila muziki wako ufike mbali. Ndio nikatoa tu hivyo hivyo, nyimbo ikatoka, washikaji kwenye mtaani wakawa wanaipenda, zile studio za mtaani wakawa wanaipiga, basi muziki ukaishia hapo.
Wakapiga vile.
Lakini kuna brother Grand, yani Andres B.
Landria.
Andres B ndo kwa sababu ule ni kama brother wangu. Siku moja nikamfuata kwake kwao, sababu alikuwa wanaishi pembeni ya nyumbani, nikamsikilizisha nyimbo akapenda, akanambia nitakusaidia kufanya video. Tukafanya video, kitu kilinifurahisha. Hiyo nyimbo nakumbuka wakati TV Salama ipo, DJ Rafa yuko anatumika pale, aliwahi kuiplay wakati tulikuwa tu sebleni na sister kila kitu.
Nice.
Ndio sasa
Ilikuwa kama surprise upande wako eti.
yeah, tunaikaa tu home na sister kila kitu. Yani naona tu nyimbo yangu inapita da.
Ukajisikia raha.
Nikafurahi. Nilikuwa mdogo tu, nilikuwa mtoto.
Nice.
Lazima ujisikie raha. Na wakati unaingia kwenye mziki, ni changamoto, hakuna changamoto chochote kile zote zile ambazo umezipata kwenye familia yako?
Baada ya hapo
Nyingi sana sana
Kama zipi?
kama zipi?
hadi leo, mpaka leo.
Mpaka leo. Nice. Hivi unahisi kama Jayzone atakuja kuacha muziki kutokana na familia yake kumkosesha raha labda niseme?
Hiyo haiwezekani kwa sababu nishawaambia wenyewe, ila tu naendelea kuvumilia sana, navumilia, ila tu nimejifunza jinsi ya kuweza njia ya kuweza kutumia muziki wangu usilete kesi.
Nice. Kwenye story yako tunazidi kuangalia kwamba Jayzone ametuambia huko mwanzo alikuwa akiimba kanisani. Why hivi Jayzone hawezi akarudi tena kuimba kanisani? Aha, nice.
Naweza, kwa nini siwezi?
Panaharibika nini sasa?
Hakuna kitu, ila tu naweza.
Labda anaona akienda kuimba kanisani hawezi akafanya nani nyimbo zake kama hizi nyimbo za.
Au unajua mambo ya vile kuimba kanisani, ushayasema, siwezi nikaimba kanisani afu niende kuimba muziki. Hiyo itaonekana niko kama nguruwe.
Sasa na mbona wanazoea kusema kwamba kama sijui mzazi, kama upati radhi ya mzazi, sijui kama unafanyika nini, sijui nini. Ukiendelea na hii kazi alafu nyumbani kwenu wazazi wako hawakusapoti wala hawapendi. Haoni wakizungumza maneno mabaya, kwa sababu nakwambia mzazi akizungumza neno mbaya kwa mtoto wake lazima imfuatilie.
Inakuwa inakufuata moja kwa moja.
Kweli.
Unaona kama hawezi kukuletea matatizo baadaye.
Ni wasanii wengi, nishasikia wasanii wengi wakati wanaanzaga muziki walikuwa hawapati support ya wazazi, ila tu mwishoni wakapata. So na mimi nafikiri kitu kinafanya basi wasinikubalie ni kitu gani? Wenda wanaweza kuwa wanafikiri kama naimba muziki kwa sababu ya raha tu, kutaka raha, kuingia kwenye uzinzi na vitu vingine. Ila mimi sio hivyo, niko naimba kwa sababu kesho kesho yake nipate hela. So huenda wazazi wangu wakiona maendeleo, wakiona mafanikio kwa muziki wangu watafurahia wenyewe, kwa sababu ni wazazi. Hakuna mzazi asiyefurahia mafanikio ya mtoto wake.
Na je, ikitokea wanakuambia tunataka uache muziki uende kwenye gospel, itakuwaje?
Washa
Alafu wewe
nambia, ila tu nimewambia kama kwa muda huu hebu waache kwanza nijaribu na kipaji changu. Huenda na
Nice. Niweke sawa hapo. Jayzone anaimba profile kwa kusema avume wala anaimba kwa sababu anapenda music?
sio kusema yani kuvuma. Kuvuma inaleta hela. Mimi naimba kwa sababu nivuma afu nipate hela.
Awisi kama ukiimba gospel unaweza ukavuma kisha ukatengeneza hela.
hauwezi ukapata hela?
Hiyo ndio njia nimependa. Na gospel kuna nyimbo nimeandika za gospel nitaimba. Watu tu yani wasi nitaimba tu bro.
Kuna wakati unaweza ukasema hivi ati mimi hata nataka niimbe hizi nyimbo ndo zitanipa pesa ama zitaniendeleza maisha. Unakutana Mungu naye amekupangia ile ile sehemu ambapo wazazi wako wako na nani wanakupangia wewe. Inakuwaje sasa kivyako?
Kwa hiyo kwanza wazazi wangu nikilinganisha mwanzo na leo kuna utofauti. Mwanzo walikuwa wanachukia sana mno sana. Lakini ukiangalia leo iko kama washaanza elewa.
Washaanza kuelewa.
Washaanza nielewa.
Nice. Moja ndani ya video ambazo zinaonekana YouTube channel yako hapo nikizungumza ilikuwa ni April tarehe 17, 2019. Mweza kuintroduce ukasema kwamba ni brand new music coming soon.
No.
Jayzone Buda, brand new music coming soon. Why? Imetaka kumaanisha nini hapo?
Hiyo ni Nilikuwa nataka kumaanisha kwamba kuna nyimbo inakuja. Kwanza hapo nimekafanya, hapo nilikuwa nataka kumaanisha ile nyimbo Mmutima. So nilikafanya bado sijatoa hiyo nyimbo Mmutima. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba nyimbo Mmutima inakuja. Tu watusubirie.
Nice. Asante na pia nikumbushie kama band camera naye Dieudonné Ndagijimana, nizungumze pia asante sana Noah Irangu ndamo unafanya image zisikie poa. Asante sana Febro on the beats ambao umezidi kufanya kabisa fundi mitambo mpaka image ziweze kupishana vizuri na sauti. Nimshukuru sana Jayzone. Kuna chochote ambacho unaweza kuzungumza kama ku introduce ngoma yako mpya ambayo imeachiliwa 2020? Hapo nikizungumza ni hatari.
Ni hatari ni nyimbo mpya, watu tu waende wakaisikilize. Kwanza hiyo nyimbo kuna kitu ambacho nitaongelea mwaka huu nikitoa nyimbo yangu mpya. Hapana hiyo nyimbo ya kufuata hiyo. Watu tu watakijua kitu kimetokea, ila tu watakijua. Kwanza hiyo nyimbo mimi mwenyewe nikisikiliza nasikiaga tu hasira. Kwa nini nyimbo haikuvuma?
Nice. Moja ndani ya wasanii wengi wanakuwa wanasema kuna baadhi ya vingi ambavyo wanakosa kupitia music yao ili ya kuwa waone kama music itajiblend. Kwako Jayzone, unaona unakosa nini kwenye music uweze kusaidiwa?
Nakosa nini? Nakosa support.
Support.
Yeah.
Management unayo bila tatizo?
Hamna.
Hamna. Nice. Hivi Jayzone ukimtaka labda unaweza kumwandikia kwenye ukurasa gani?
Kama tunafahamiana, unaweza kuniandikia tu mara moja kwenye WhatsApp, Instagram.
WhatsApp. Asante sana.
Na Instagram.
Jayzone, kushukuru sana.
Kabla ya kukamilisha kipindi, unasikia amezungumza kama kuna nyimbo ambayo ametoa inaitwa Ni Hatari. Sasa hivyo.
Naam. Naam.
Ningependa tu uniambie kidogo kwa nini ulifikiria kuandika hiyo nyimbo ukaipa jina Ni Hatari?
Kwanza ni hatari ni kitu cha kushangaa. Ni hatari.
Nice. Mshangao ni hatari.
Nimeshangaa.
Kisha ukatupatia katuni vile.
Sasa hiyo nyimbo nimeshangaa kwa vitu ambavyo nimeimba. So ni mwanaume ameachwa na mwanamke. Na huyo mwanaume alikuwa anapenda mwanamke sana. So hayo yote tukiyaweka fasi moja nini hatari, nikashangaa. So
Mwanaume alikuwa ni wewe, naona hivyo. Alikuwa ni wewe?
Sio mimi.
Drama nakubali.
Hapana, mimi sijakubali. Jayzone, nizungumze kama vitu vitatu tu ambavyo vinamweka Jayzone sawa upande wa kutoka nyumbani.
Kitu cha kwanza mimi naomba tu.
Nice. Cha pili?
Hakuna kitu kingine. Hakuna kingine. Naenda tu.
Bila shaka Jayzone ni msomi.
Naam.
Tunapozungumzia neno climatizer tunasikia kama ni air condition kwa Kiingereza, itupatie kwa Kirundi basi tuweze kuipata.
Climatizea. Mi najua tu hivyo. Ni wakati niko mdogo nilikuwa nasikia hivyo. Unajua mimi sio mwanga wa Kirundi. Ni hivyo hivyo tu unajua nini?
Asante sana Jayzone, niseme asante na shukrani kwa misha subscribe to YouTube channel yangu inaitwa ni JCTV. Nimshukuru sana Noah Irangunda ambaye anafanya images zote kufikia poa. Niite Kube Drama, asante na shukrani kwa misha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni JCTV. Nimshukuru sana Dieudonné Ndagijimana behind camera. Nimshukuru sana ule pacha wangu, labda niseme mtani wangu, niseme asante sana.
Hajawahi kukuacha hata siku moja.
Hapo namzungumzia ni Efrazi Bukuru. Jayzone, nakushukuru sana brother.
Naam. Bwana, mimi niwashukuru sana sana sana.
Na saa nyingine siku nikikuta ndani ya JCTV utakuwa faster kabisa kuitika.
Unajua kwamba mimi nahitaji maendeleo na sitakosa kukuja.
Kwa kuaga basi tumalizie na akapela ya ni hatari.
Uranaye beburagiye kwatana kimwe je nakwimye onanana uranaye beburagiye kwatana kimwe je nakwimye anone ngire ne undende undende na undi mbona.
Asante sana Jayzone, nizungumze kwamba tuko rasmi kabisa ndani ya JCTV. Inatakiwa uwe update kwa kubonyeza button nyekundu iko chini ya video yako. Nizungumze tena, asante sana, nashukuru. Tukumbane siku inshallah.
Sorry kidogo, kitu naweza nikaambia watu ambao wanatutazama, waanzie saa hii wamfuatilie Jayzone.
Ndio.
Kupitia YouTube channel yangu naitwa Jayzone Buddha. Waingie tu pale wa support.
Asante sana.
Instagram ni Jayzone Buddha, Twitter hivyo hivyo. Wanisupport, huenda kesho kesho yake nami nitakuwa msanii mkubwa.
Asante sana brother.
Wanafikiri wamekupata, wamekusikia.
Hit Gangsta.